Naam, magwiji wawili wa muziki wa Bongo Flava nikimaanisha Ali Saleh Kiba na Diamond Plutnumz wameamua sasa kuweka wazi vita vinavyoendelea kati yao na kushindana ulingoni bila kufanya kwa siri au bila kufanya vita hivyo kimya kimya. Na hii ni baada ya wasanii hao wawili kuachia nyimbo zao kwa wakati mmoja na kuacha zipimane nguvu na kuacha zifanye mashindano au ushindani katika digital platforms mbalimbali ili kila mtu ajue ana ushawishi kiasi gani kwa mashabiki na anaweza akasepa na kijiji kwa kiwango kipi. So inaonekana Diamond Plutnumz na Alikiba sasa wameacha kufanya ushindani wao kwa siri na kufanya wazi wazi bila kuficha chochote kinachoendelea kati yao. Na ikumbukwe tu kwamba Diamond Plutnumz na Alikiba ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wana fan base kubwa zaidi na wana ushawishi mkubwa zaidi kwa mashabiki na ni wasanii ambao wana uwezo mkubwa zaidi wa kufanya muziki wa kila aina na muziki ukakubalika na ukaweza ukafanya vizuri katika digital platforms mbalimbali. So kabla hatujaendelea na taarifa hii, tafadhali kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo TV, tafadhali bonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Nikuhakikishie tu kwamba taarifa tutakazokuletea ni za kweli na ni za moto moto, tunakuletea pindi zinapotokea. So kuwa na amani, tuna enjoy kwenye familia yetu hii ya Bongo TV. Kwa habari zote za burudani sisi tunakusogezea all the way from 255 Bongo TV ili uweze kuburudika, na kama wewe ni mfuatiliaji wa masuala ya muziki, hapa ndo penyewe. This is Entertainment Corner. So hii issue ya Diamond Plutnumz na Alikiba ni issue ambayo kwa kweli sasa hivi imepamba moto, mambo ni fire. Ni issue ambayo kama ulikuwa hujui kinachoendelea kati ya wasanii hawa wawili wakongwe katika muziki wa Bongo Flava, basi leo unatakiwa ukifahamu kuwa ni ushindani ambao ulikuwa hauwekwi wazi kwa muda mrefu, lakini sasa unaonekana umewekwa wazi. Lakini kwa namna moja ama nyingine, Diamond Plutnumz anaonekana kumpiku Alikiba na anaonekana kumzidi nguvu Alikiba kwenye digital platforms kutokana na jinsi ambavyo ngoma yake ya Shuu ambayo wameimba na msanii kutoka South Africa kujulikana kwa jina la Kile inafanya vizuri zaidi kuliko hii ngoma ya Alikiba na Marioo ambayo inajulikana kwa jina la Sumu. Kwa upande wa YouTube, Diamond Plutnumz ngoma yake ya Shuu inaonekana kuwa number 1 on trending, lakini ngoma ya Diamond Plutnumz Shuu video pia iko number 2 on trending, lakini pia ngoma ya Alikiba featuring Marioo iko number 3 on trending. So Alikiba bado anamfukuzia Diamond Plutnumz, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ngoma ya Jux na Diamond Plutnumz inayojulikana kwa jina la Enjoy iko number 1 on trending. So Diamond Plutnumz ameonekana mara mbili, ameonekana kwenye ngoma ambayo ameimba na Jux inayoitwa Enjoy, na ameonekana kwenye ngoma ya Shuu ambayo ameimba na msanii kutoka South Africa akijulikana kwa jina la Kilei, lakini ngoma hiyo iko namba 2. Alikiba na Marioo wako namba 3. So inaonekana ni kwa jinsi gani Diamond Plutnumz anaendelea kuwa na ushawishi mkubwa zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava na anaendelea kuwa na nguvu zaidi katika muziki wa Bongo Flava kwa upande wa digital platforms. Na Diamond Plutnumz ikumbukwe tu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye alianza from hero to zero na ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava ambayo kwa kweli alikuwa ni hana hili wala lile, lakini kutokana na jitihada zake aliweza kupambana na aliweza kufanya kila aliwezalo ili muziki wake ukue na aweze kujulikana katika muziki wa Bongo Flava. Na leo hii anaonekana kuwa ni icon wa muziki wa Tanzania, anaonekana kuwa ni msanii wa muziki wa Tanzania ambaye anafanya vizuri zaidi ndani na nje ya Tanzania na katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Yeye ndo icon wa muziki wa Afrika Mashariki. So inaonekana ni kwa jinsi gani msanii huyu anayejulikana kwa jina la Diamond Plutnumz ameonyesha consistency na ameonyesha passion katika muziki, na hatimaye haya mambo mawili yameweza kumpa mafanikio makubwa ambayo sio watu wengi.
So kila mtu anaweza kuyapata kutokana na jinsi ambavyo watu wengi huwa na kawaida ya kukata tamaa mapema, huwa na moyo wa kukata tamaa bila kuwa na uvumilivu, huwa na kawaida ya kuacha kile ambacho anakifanya pale ambapo anakutana na changamoto. So kwa namna yoyote ile Diamond Plutnumz aliweza kupambana katika changamoto zote alizoweza kupitia katika muziki wa Bongo Flava, na sasa anaonekana kuwa ni icon wa muziki wa Bongo Flava na anaonekana kuwa ni mwakilishi wa upande wa muziki kwa wasanii katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kutokana na jinsi ambavyo ameweza kukusanya mashabiki kutoka kila upande wa dunia hii na ameweza kufanya kila aliwezalo ili dunia imfahamu. Na sasa Diamond Plutnumz anafahamika sehemu zozote za dunia hii unayojua, na Diamond Plutnumz anajulikana mahali popote unapopafahamu katika dunia hii. Ni kutokana na jitihada ambazo alikuwa akiziwekea na akizifanya ili aweze kufahamika, ili muziki wake uweze kutrend na ili aweze kuwa na ushawishi mkubwa zaidi katika tasnia nzima ya muziki. Sasa Diamond Plutnumz anaonekana kuwa na nguvu zinazoelekeana au zinazolingana na kina Burna Boy, nguvu zinazolingana na kina Wizkid, nguvu zinazolingana na kina Davido. Na hii ni kwa sababu Diamond Plutnumz alionekana kuwa msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa na kiu ya mafanikio na kiu ya kupata ustaa katika maisha yake ili aweze kutengeneza au kuacha historia katika dunia hii siku ambao atakuwa hayupo katika dunia hii. So ni jambo ambalo kila mwanadamu analipigania katika maisha yake. Hakuna mwanadamu ambaye anatamani au ambaye yuko tayari kuondoka katika dunia hii bila kuacha historia yoyote nzuri. So Diamond Plutnumz ameweza kuweka historia yake katika umri ambao bado ni mdogo, na ijulikane tu kwamba sasa hivi Diamond Plutnumz ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anaonekana kuingiza pesa nyingi zaidi, anaonekana kuingiza mkwanja mrefu zaidi kupitia kazi zake za kimuziki, na ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anaonekana kuwa na ushawishi zaidi na ndiye anayemiliki vitu vingi vya thamani kutoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ijulikane tu kwamba huyu ndio CEO wa WCB, lakini pia ni CEO wa Wasafi Records na ni CEO wa makampuni mengine mengi ambayo bado sijataja, na hii ni kutokana na juhudi alizokuwa akiziweka na akizifanya katika masuala mazima ya uwekezaji na katika masuala mazima ya kufanya kazi kwa bidii, I mean kazi za kimuziki kwa bidii ili aweze kufanikisha malengo yake ambayo alikuwa amejiwekea katika maisha yake. Ikumbukwe tu kwamba wakati unapambania ndoto zako, basi usiangalie nyuma au usidondoke pale ambapo una uwezo wa kustahimili vishindo. Basi Diamond Plutnumz amefanikiwa kutimiza ndoto zake na ameweza kuwa msanii ambaye ana ushawishi mkubwa zaidi kutoka katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na amekuwa msanii ambaye ana ushawishi zaidi kutoka katika ukanda mzima wa Afrika. Na sasa leo hii Diamond Plutnumz anaweza akasimama sehemu yoyote duniani na akafanya show na